Ni asubuhi nyingine tena tunakutana katika uchambuzi wa magazeti yetu kutoka MCL Digital. Jina langu ni Aurea Simtoe na ninakukaribisha ili tuweze kufahamu machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti yetu. Leo tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na utakuwa nami sanjari naye Alfred Zakaria, yeye ni mwandishi kutoka Mwananchi Communication na ataenda kuchambua magazeti yote matatu siku ya leo. Alfred, karibu.
Asante sana Ulea.
Na naomba umjuze mtazamaji kipi kilichojiri katika gazeti la Mwananchi na The Citizen siku ya leo.
Mpenzi mtazamaji, kama ilivyoada magazeti yote ya Mwananchi na The Citizen yanakuwa yamesheheni habari nyingi, lakini tuanze na gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa ukubwa ni mamia waliojitokeza kuuaga mwili wa binti Akwilina Akwilini ulioagwa jana jijini Dar es Salaam. Msiba huo umehudhuriwa na wanafunzi wenzake wa NIT na kutoka vyuo vingine mbalimbali wa Tanzania, ndugu, lakini pamoja na maafisa wa serikali. Ndugu mtazamaji, habari hii pia imechambuliwa vizuri katika gazeti letu la Kiingereza la The Citizen, kwa maana kwamba ukipata nakala yako ya The Citizen pia utapata habari hii kwa kina. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na Chadema. Imepewa jana barua na msajili wa vyama vya siasa. Wamedaiwa kwamba wamevunja baadhi ya sheria za vyama vya siasa ikiwemo sheria ya maadili ya vyama vya siasa. Lakini Chadema pia wamejibu. Hasa wamejibu nini? Mwananchi inakuletea kwa kina habari hii. Lakini pia mpenzi mtazamaji, habari hii pia unaweza ukaipata katika gazeti la The Citizen kwa undani zaidi. Habari nyingine ni kuhusiana katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na mwandishi wa Mwananchi wa mkoani Dodoma, ambapo jana ameweza kuhojiwa na askari kutoka jijini Dar es Salaam waliofunga safari kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Dodoma kwenda kumhoji. Sasa mahojiano yalikuwa ni yepi na nini kiliafikiwa? Usikose gazeti lako zuri la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi linakuletea moja kwa moja kutoka Kampala alikokuwa Rais John Pombe Magufuli. Ameweza kuhimiza wananchi wa nchi za Afrika Mashariki kutoa kodi kwa wingi ili kuweza kugharamia miradi mbalimbali ya kimaendeleo katika nchi hizo. Basi hayo na mengine mengi usikose gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la The Citizen habari kubwa ni kuhusiana na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Imeweza kutoa utaratibu mpya ambao utaziwezesha benki pamoja na taasisi zingine za kifedha kuweza kutoa mkopo kwa wingi kwa wananchi, lakini pia kuweza kupunguza mkopo chechefu, wanasema non-performing loans itaweza kupungua kwa mkakati huu ambao umeletwa na BOT. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na mamia ya watu waliojitokeza kuaga mwili wa Akwilina ambao kama tulivyotambulisha awali. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli ambapo amezipa changamoto kampuni za ndani ya nchi za Afrika Mashariki kuweza kujikuza katika mitaji ili waweze kushinda zabuni mbalimbali katika miradi mikubwa ya kimaendeleo nchini humo. Rais Magufuli ametoa rai hiyo ili kuwapa moyo wawekezaji wa ndani ambao wamekuwa wakilalamika kwamba miradi mingi ya maendeleo imekuwa zabuni zikishindwa na makampuni ya nje. Hivyo amewapa changamoto sasa ya kujikuza katika mitaji hiyo ili waweze kushinda zabuni. Na habari nyingine katika gazeti la The Citizen ni onyo kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa dhidi ya Chadema ni kuhusiana na maandamano yaliyofanyika Februari 16 ambayo yalipelekea kifo cha binti Akwilina Akwilini ambaye mwili wake umeagwa jana. Hayo na mengine mengi, mpenzi mtazamaji, usikose gazeti lako la The Citizen.
Zakaria, tumesikia katika gazeti la Mwananchi na gazeti la The Citizen. Na vipi katika burudani na michezo kwenye upande wa gazeti la Mwanaspoti siku ya leo?
Ndugu mtazamaji wa MCL Magazetini, habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na combination nzuri ya wachezaji katika timu za Yanga na Simba ambazo zinawapa matumaini mashabiki wao kwamba zitaendelea kufanya vizuri katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Habari nyingine tulionao katika upande wa Mwanaspoti ni kuhusiana na timu ya Yanga yapata zali kafu yaipiga bao Simba, wapinzani wao wa jadi hawa. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na kiungo wa Simba Bwana Mo Ibrahim azua mapya. Ni mapya yepi hayo? Usikose gazeti zuri la Mwanaspoti, wamekuletea uchambuzi kwa ndani kabisa. Katika anga za kimataifa ni Mourinho awachenjia madaktari wa Man U kisa Ander Herrera. Ili kupata habari amewachenjia kwa namna gani, usikose gazeti lako la Mwanaspoti.
Asante sana Zakaria. Na ni matumaini yangu Simba na Yanga zitaendelea kuiwakilisha Tanzania vyema katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Na habari hizo za michezo zinatufungia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Aurea Simtoe, lakini usisahau katika gazeti la Mwananchi siku ya leo kuna jarida maalum la afya ambapo utaweza kujifunza mengi yanayohusu afya. Ili kuzipata habari hizo kwa undani ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter nazo zitaendelea kukuletea habari moto moto kila zinapotokea ndani na nje ya nchi. Lakini tovuti za magazeti hayo nazo zitaendelea kukupa habari kemkem. Usisahau pia kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.